بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. Aya hii iliyopo katika Suratul Isra, Suratu Isra aya ya 70, naomba ituongoze kwenye mada yetu au kwenye maudhui yetu inayosema ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Utekaji nyara, ukatili uliopindukia unaofanyiwa watoto, hili ni jambo halikubaliki. Ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Nadhania nyote mnafuatilia kwenye vyombo vya habari na kwenye midahalo tofauti ulioleta taharuki kubwa, watoto wanaotekwa nyara, watoto wanaouawa, ni jambo limefikia mahala haliwezi kunyamaziwa kimya. Lakini kabla ya kuingia kwenye maudhui hiyo, naomba tukumbushane kwenye mwezi huu wa Muharram el-Haram kuna matukio kadhaa ni vizuri tukayakumbuka. Tukio la kwanza ni kuanza mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo ndani ya huu mwezi wa Muharram ni kwamba ndiyo tunaanza mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa sijui Wazaramu ilikuwaje kuwaje wakauita mfungo nne, lakini huu ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Yaani hii design ya kugawa mfungo mosi alafu ukawa mfungo nne kidogo umekuwa ni changamoto kubwa, lakini ala kulli hal tutambue kwamba Muharram ndiyo mwezi wa kwanza kama vile Januari kwa wazungu. Tukio la pili ni mwezi pili wa Muharram ndiyo alifika Abu Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, katika ardhi ya Karbala, yeye na familia yake, yeye na kizazi chake. Tukio la tatu, mwezi 7 Muharram, maji yalizuiliwa rasmi kufika kwenye hema la al-Imam al-Husain alayhi salam, wakabakia pale kwenye jangwa muda wa siku 3 pasi na maji kufika kwenye hema. Ni kiu haiwezi kufikirika. Tukio la nne ni siku ya 10 au mwezi 10 Ashura, ambapo ndiyo siku ya mauaji ya kimbari kwa kizazi cha Mtume Muhammad. Mwezi 10 Muharram Ndiyo siku ambayo mababa wa masharifu wameuawa siku ile. Mwezi 10 Muharram, siku ya 10 ya Muharram ndiyo siku ambayo swahaba mkubwa wa Mtume Muhammad kipindi chake aliuawa siku ile. Huu mkazo wangu, haya maneno yangu yana kijimkia, lakini hicho kijimkia sitaki nikiseme. Lakini huu mkokotezo, haya maneno yana ishara fulani. Mwezi 10 Muharram ndiyo yalifanyika matukio hayo, kumuua swahaba mkubwa wa Mtume, kuwaua baadhi ya maswahaba wa Mtume, kuua gurupu kubwa la tabi'in, kuua mababa wa masharifu. Na sisi ni watu masharifu, tunawabusu mikono. Ilikuwa ni mwezi 10 Muharram. Tukio la tano ambalo limetokea mwaka wa 570 ilikuwa ni amri au jeshi la Abraha kwenda kuivunja Al-Kaaba. Jeshi la Abraha kwenda kuivunja Al-Kaaba takatifu. Tukio la sita ni tukio la kubadilishwa qibla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye alikuwa akiswali pamoja na Waislamu wakielekea Baitul Maqdis ndani ya mwezi huu wa Muharram. Ndani ya mwezi huu wa Muharram Mtume sallallahu alayhi wa ali mwezi 18 alibadilishwa na kibla chake, badala ya kuelekea Palestine iliyokuwa na matatizo leo na migogoro, badala ya kuelekea Baitul Maqdis, Mtume akaelekezwa rasmi sasa aelekee Al-Kaaba akifanya ibada zake za swala na ibada nyinginezo. Lilikuwa tukio hilo mwezi 18 wa Muharram huu tuliokuwa nao. Tukio la saba, mwezi 25 au tarehe 25 ya mwezi huu wa Muharram ilikuwa ni shahada ya al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni baadhi ya matukio muhimu ya kukumbukwa katika historia na yawe kwenye vichwa vyetu ndani ya mwezi huu wa Muharram. Walaqad karramna bani Adam, na hakika tumempa hadhi mwanadamu, na hakika tumempa heshima mwanadamu, na hakika tumempa karama mwanadamu. Lakini sio hivyo tu kwamba mwanadamu tumempa heshima na hadhi ya kipekee, wahamalnahum fil barri wal bahr, tukampa akili na uelewa wa kutengeneza vitu vya kumsaidia kusafiria bara na baharini. Tukampa akili hiyo na uwezo huo wa kuweza kuvumbua vitu vya kusafiria bara na baharini. Hatukutosheka na hapo, warazaqnahum min at-tayyibat, tukawapa vyakula vilivyokuwa vizuri. Wanakula vyakula vizuri vyenye hadhi vinavyotengeneza mwili, ambavyo havifanyi mwili upate maradhi wala madhara. Tukawaruzuku, tukawapa uelewa huo wa kula vyakula hivyo. Lakini wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allahu akbar. Lakini tukampa daraja, tukampa hadhi mwanadamu, tukampa hishma ambayo hakuna kiumbe mwingine yoyote tumempa hishma kama hivyo. Utekaji nyara, ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Anayetekwa, anayefanyiwa ukatili ni mwanadamu huyu tunayemzungumza, ni mwanadamu huyu tunayemsema, walaqad karramna bani Adam. Lakini sio hivyo tu, Huyu anayefanyiwa ukatili leo, huyu anayeteswa leo, huyu anayeuawa leo, huyu anayekatwa viungo leo, Qur'an natuambia ya kwamba huyu ni khalifa wa Mungu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Mungu anawaambia malaika, nataka niumbe khalifa. Nini maana ya khalifa? Nataka niumbe, nitengeneze msemaji wangu duniani. Nataka nipeleke duniani mtu ambaye akionekana atakuwa ndio msemaji wa Mungu. Na ndio maana tunasoma katika riwayati, hususan dua an-nudba inayonasibishwa kwa imamu wetu wa 12, al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aina wajhu Allah alladhi yatawajjahu minhu al-awliya? Aina baqiyatu Allah? Makusudiwa ya imamu nini? Ni kwamba kuna watu hapa duniani ndio wanaotuunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni wanadamu. Baadhi ya riwaya zinatuambia mwanadamu thamani yake ni afdalu min al-Kaaba. Allahu akbar. Umeiona al-Kaaba? Al-Kaaba ukikaa ukiiangalia tu ibada, an-nadharu ila al-Kaabati ibada. Tendo la kukaa ukaiangalia tu al-Kaaba unapata malipo, unalipwa. Ni kama vile unayesema subhanallah au alhamdulillah. Tendo la kuangalia al-Kaaba. Lakini ndugu zangu wapendwa, al-Kaaba sio bora kuliko mwanadamu. Mwanadamu ni ashraf, ni aaz min al-Kaaba. Kaaba ambayo ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini thamani yake si kama mwanadamu. Kwenye kichwa changu hapa inapita riwaya nzuri, mashekhe wataipenda tu hapa, riwaya inayosema aljulus, maana riwaya aljulus ma'a zawjatik watakallum ma'a zawjatik afdal min aljulus fi alkaaba. Haitaki salawatu hiyo jamani.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kukaa na mkeo, mkawa mnapiga stori na mkeo, mnabadilisha mazungumzo na mkeo, ni bora kuliko kukaa kwenye Alkaaba. Naomba salawatu kwa hilo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo, ala kulli hali, ninachotaka kusema ni uzito wa jambo la mwanadamu, walaqad karramna bani Adam. Kwa hivyo ukatili unaoendelea dhidi ya watoto, utekaji nyara unaofanyika dhidi ya watoto haukubaliki. Jambo la pili muhimu, damu ya mwanadamu. Allahu akbar! Damu ya mwanadamu ni kitu kikubwa. Naomba tusome Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema, waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Suratu Nisa aya 93. Angalia hatari ya kuua, hatari ya kumwaga damu ya mwanadamu. Waman yaqtul mu'minan, na yoyote mwenye kumuua mu'min kusudi, Allahu akbar, malipo yake ni jahannam. Kwa hivyo yule anayemuua mtoto kwa itikadi za ushirikina, Kwa itikadi za kipuuzi, atambue ya kwamba malipo yake ni Jahannam. Alafu si hivyo tu, khalidan fiha, ndani ya Jahannam atabakia milele. Lakini jambo la tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, mtu huyo ana chuki za Mungu. Lakini la nne, walaanahu, Mungu amemlaani. La tano na la mwisho, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kubwa. Ukatili unaofanyika dhidi ya watoto wasiokuwa na hatia, utekaji nyara uliosababisha leo akina mama wawasimamie watoto wao kwa asilimia 99 haukubaliki. Lakini jambo la tatu, tuiangalie Quran, mtu anayeua au anayefanya uharibifu hapa ardhini. Min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia. Allahu akbar. Wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Walaqad jaatuhum rusuluna bilbayinat thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Al-Maida aya 32. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya tukio la Qabil kumuua ndugu yake Habil, tumekusha andika sisi na tukawaeleza wana wa Israeli kwamba mtu yoyote, alafu Mungu angalia hapa amesema nafs, Allahu akbar, mtu yoyote atakayemuua mwanadamu, awe mtoto mdogo, awe na mapungufu kwenye mwili wake, ana matatizo ya ngozi yoyote, nafsi yoyote, au fasadin, au yoyote atakayesababisha uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, mtu huyo kwa Mungu ni sawa sawa na mtu aliyeua watu wote. Tendo la kumuua mtu mmoja, tendo la kupoteza uhai wa mtoto mmoja ni sawa sawa na kuwaua wanadamu wote. Waman ahyaha, na yoyote atakayefanya harakati, atakayefanya mbinu za kuhakikisha hakuna mwanadamu atakayeuawa, yoyote atakayefanya mikakati akahakikisha kwamba hakuna mtoto atakayetekwa nyara na kuuawa, yoyote atakayefanya mbinu hakuna mtoto wa albino mwenye matatizo ya ngozi albino ambaye atakatwa viungo vyake. Ukirudi kwenye mitandao utasikitika, utahuzunika. Binti wa miaka 2 mwenye tatizo la ngozi albino amekamatwa, ameuawa, amekatwa viungo vyake, mpaka unajiuliza, mashoga wanaishi kwa amani ndani ya hii nchi, wasagaji wanaishi kwa amani, wala unga wala mirungi, wavuta bangi wanaishi kwa raha. Leo ni kipi kilichowafanya maalbino wasikae kwa amani katika nchi yao? Kwenye kichwa changu yanapita maneno ya Mungu, wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, pindi makafiri Warabu walipokuwa watoto wao wa kike wakiwazika wazima, siku ya Kiyama Mungu atawauliza, hivi nyinyi mmeuawa kwa dhambi gani? Biayi dhanbin qutilat. Na nyinyi mnaowaua maalbino kwa sababu ya uelewa mbaya, kwa sababu ya uelewa ambao si wa kibinadamu, mtambue ya kwamba siku ya Kiyama hilo tukio halitopita. Na siku zenyewe kwani ni nyingi baba? Kwani ni nyingi? Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba.
Shekhe, kwani siku ni nyingi, hususan kipindi hiki kuna kisukari, kuna presha. Shekhe, hayo maradhi hayo hatari, presha, sukari, kila kitu anakuharamishia. Mwisho wa yote siku mbili tatu unakufa. Ukishakufa ndio umekamatwa baba. Kwa hivyo mtaulizwa. Kwa hivyo yoyote mwenye kupambana akahakikisha kwamba kuna kuwepo na amani, hakuna anayeuawa, hakuna anayepoteza maisha yake, fakaannama ahya nnasa jamia, mtu huyo ni sawa sawa na mtu aliyesababisha watu wote duniani wawe wazima. Ukipambana mtu mmoja asiuawe, ukipambana mtoto mmoja asitekwe nyara, ukipambana mtoto mmoja asikatwe viungo vyake na watu wasiojitambua, wewe ni sawa sawa na mtu uliyepambana kwamba watu wote waishi salama salmini. Alafu angalia virozo, hii aya ya maajabu kabisa, 32 Maida. Mwisho Mungu anasemaje? Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika walaqad ja'atuhum rusuluna bilbayinat, mitume wetu waliwajilia na mambo yaliyokuwa wazi. Mitume wamekuja wakawahimizeni, jamani, msikubali kumwaga damu, msikubali kuwafanyia ukatili watoto, msikubali mambo mabaya, kaeni vizuri, hakikisheni watu wote wanaishi hapa duniani. Ndivyo walivyokuja kufunza mitume. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifun. Lakini jambo la kusikitisha, badala ya kufuata maelekezo ya mitume, tena angalia virozo na Mungu. Mungu anasema rusuluna, sio Muhammad peke yake, rusuluna, mitume wetu, ikiwa na maana mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo yalikuwa mafunzo yao, mafunzo ya kupiga vita ukatili, mafunzo ya uuaji, mafunzo ya utekaji nyara. Lakini maal asaf watu wamekuwa waharibifu. Isra 32, Maida 32. Lakini jambo la nne, kwa kweli aina zote za ukatili, kullu anwa'i aljaraim, aina zote za ukatili hazikubaliki. Tunayoyasikia na kufuatilia kupotea watoto ni jambo la kusikitisha. Tunayoyafuatilia kwenye vyombo vya habari vya kutekwa nyara watoto si mila zetu wa Tanzania, wala si desturi zetu Tanzania. Kukatwa viungo watoto si culture yetu, si tamaduni yetu. Mara kwa mara huwa anasema hapa, miji yetu hii vilipokuja vituo vya polisi vilikuwa vinahesabika. Ni juzi tu vituo vya polisi vilikuwa vinahesabika. Miji yetu ya pwani ilikuwa haihitaji vituo vya polisi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui ukatili. Na ilikuwa mpaka juzi miaka ya 80 ikitokea kwenye mji hapa ameuawa mtu, watu watajaa, ni kama vile kiama kimesimama. Yaani mtu imekuwaje ameuawa? Hatujui kitu kilichokuwa kinaitwa ukatili. Miji yetu hii ya Kizaramo tulikuwa tunalala hatufungi milango. Nani anaiba? Nani? Sote waungwana, sote waungwana. Muungwana anaiba? Anaiba ni mtwana. Muungwana anamteka mtu nyara? Muungwana hana ukatili. Ndiyo sisi Watanzania tuliokuwa mwezi wa Ramadhani, sio mwezi wa Ramadhani la, angalia nyumba zetu zimejengwaje. Nyumba zetu zote zina baraza. Unajua maana ya baraza? Baraza ina maana mchana tunakaa barazani, tunakula chakula cha mchana. Yoyote anayepita barabarani, sijui ni Johnny, ni Johnson, ni Abdallah, ni Swadik, Ni nani? Njoo, njoo, karibu karibu bwana. Na ole wako usikae kwenye chakula cha muungwana. Hizo lawama zake. Haitaki salawatu hiyo mila nzuri na desturi nzuri. Haya mmeyatoa wapi? Nyinyi waungwana, watu mnaopigiwa mfano, watu wenye sifa nzuri. Juzi juzi tumekaa hapa, yani tulivyokuwa Watanzania watu wazuri. Juzi juzi tumekaa tumeulizana kabila la mtu tunaishi naye miaka mingi. Yani hata makabila hatuulizani, huyu kabila gani? Hatuulizani. Waungwana, zinatokeaje aibu za utekaji kwetu sisi? Mali inatafutwa kwa kuua watoto. Mali inatafutwa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiyo Ar-Razzaq, Mungu ndiyo mwenye kuruzuku. Mbona tunazo dua nyingi tu ambazo ukizisoma unakuwa tajiri? Njooni tuwapeni dua ambazo mkizisoma mtakuwa matajiri.
صلوات. اللهم صل على
Mnachotaka si utajiri, mnachotaka si ni mali. Mbona tunazo dua nyingi tu? Au mnataka niape kwenye hotuba ya Ijumaa kwamba hapa Kigogo zipo dua, wallahi tukimpa mtu atakuwa tajiri zaidi ya Mo.
صلوات.
Nyinyi Watanzania ni waungwana, nyinyi ni watu wema, mnapigiwa mfano kwamba hamjui ubaguzi, mnapigiwa mfano ni wastaarabu, mnapigiwa mfano, Allahu akbar, mnapigiwa mfano unapokutana na mwenzako humpi amri, njia iko wapi, mpaka umsalimia assalamu alaikum, habari ya asubuhi. Ndivyo Watanzania, ndio sifa zetu huko nje. Nenda kwa wenzetu huko, huko kuna komandi tu shekhe, hakuna request huko. Huko amekutana na mtu, we njia iko wapi? Iko wapi ile kipande? Iko wapi? La, sisi Watanzania la, mpaka usalimie, habari za asubuhi, mmeamkaje? E bana, njia kwenda Manzese iko wapi? Waungwana, watu wema. Aibu hizi za utekaji zinatoka wapi? Kama ni mali, njooni tuwapeni dua za kuwa na mali. Ukatili haukubaliki. Taharuki hii tuliyokuwa nayo si sawa. Ukatili wa kijinsia tumesoma kwenye mitandao, mambo ya kulawiti watoto ni jambo la kusikitisha, ni aibu kusemwa katika mimbar, lakini tufanyeje? Jambo la ushoga, kuwatengeneza watoto wawe mashoga ni jambo baya, halikubaliki. Madawa ya kulevya ambayo Mheshimiwa Rais amegusia mara kwa mara kwamba hakuna mtu anakubali watoto wake wabakie asubuhi wanaudenda, hawawezi kufanya lolote, halikubaliki. Lakini pasi na kuwasahau walemavu wa ngozi, ndugu zetu maalbino ambao kwa kweli wana changamoto kubwa, lakini Mwenyezi Mungu atawaondolea changamoto hii. Tutapambana katika mimbari hizi kuhakikisha Watanzania tunarudi kwenye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, na hii ndiyo solution kwenye dini zetu, alaudatu ila adyanina. Alhamdulillah, dini zote za mbinguni, Uislamu, Ukristo, Uyahudi na vitabu vyetu vyote, Qurani, Taurati, Injili, Zaburi, vitabu hivyo vyote vinapiga vita ukatili. Hakuna hata kitabu kimoja kinaunga mkono ukatili. Na yanayofanywa katika ardhi ya Palestine hayana mahusiano na Uyahudi, ni uzayuni piwa ambao malengo kila asiyekuwa mzayuni si mtu, ana haki ya kuuawa. Kwa hivyo Uyahudi, Uislamu, Ukristo na vitabu vyetu vyote vinapiga vita ukatili. Lakini na mitume wetu wote, Musa, Moses, Isa, Jesus, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hao wote hakuna hata mmoja anaruhusu ushoga, anaruhusu kulawiti, anaruhusu kusagana, anaruhusu kuwakata viungo watoto, anaruhusu ukatili. Hakuna. La pili, turudi kwa Mungu. Al-audatu ila Allah, rudini kwa Mungu. Siku zenu ni chache, ayaman ma'dudat, hamna siku nyingi, mtaanguka kwenye mikono ya Mungu na adhabu yake ni kali mno, wala si nyepesi. Lakini jambo la tatu, hebu rudini kwenye uzaramu wenu. Kama hamna dini, kama hamuutaki Uyahudi, hamuutaki Ukristo, hamuutaki Uislamu, basi rudini kwenye mila zenu. Hivi kuna mila ya Kinyamwezi inayofundisha ukatili? La ilaha illa Allah. Hakuna mila nzuri kama za makabila yetu ya Kitanzania, makabila zaidi ya 120. Adabu angalia zilizokuwa kwetu, haya uungwana tuliyokuwa nao, ifa, mila za kupendeza nzuri, mila zetu na desturi zetu nzuri za kupendeza. Kama hatutaki dini, tumechoka nazo dini zetu, basi turudi kwenye mila zetu, turudi kwenye uzaramu wetu, turudi kwenye unyamwezi wetu. Una mambo mazuri ya kupingana na ukatili na kuboresha amani na kuboresha utulivu na kuondoa hii taharuku tuliyokuwa nayo na kubakia Tanzania ni mahala patulivu pa amani na watu wake watu wa kupigiwa mfano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا